Chini wanachukua kitabu ya Jota watu 40 na wengine wamesoma tu wako na degree na masomo na utajiri haipendi Mungu. Na nikaambia watu hivyo kanisani, ukitajirika na uwe mtu amesoma, jihadhari sana, huwezi enda na Mungu mbali kama hutajihadhari. Unajua ukisoma sana, ukienda secondary kuna subject inasema mtu hakuumbwa, alitoka kwa maniki.
Mm.
Hiyo si kucheza na Mungu.
Kucheza na Mungu.
Hiyo si kucheza na Mungu. Ati rĩu hana nũgũ ndaira.
Mm.
Ati nĩ ta nũgũ tondũ nũgũ.
Mm. Chimpanzee.
Ukisoma sana lazima ujihadhari venye utakaa na Mungu. Ukitajirika tena hivyo. Mwihoko, kuna hizo chama na nakwambia hivi, unaona boma ingine ikiwa na jambo kama hii ama jambo sasa kama hiyo, na huo mtu awe sio wa hiyo chama, chama hiyo yote haiwezi enda kule. Why? Ati siwa huyu si wa chama yao. Yesu akasema go the whole world, uhubiri injili kwa kila kiumbe.
World.
Mimi naenda kila mahali, mwihoko hii Kizito hii, mimi hakuna mahali sijulikani. Nikisikia drama mahali niko pale, nikisikia drama mahali niko pale. Na siingiagi hiyo chama mimi. Mimi kuandika tu msumari kwenda, lakini mimi sio hiyo chama. Sababu wakiingia na wakianzia inaanzaga na mama ya chairman. Mama ya wakubwa. Wakubwa ndio wanashughulikia kwa kwanza. Yaani, na mwingine aliingia sherehe mahali akaenda kupata katoto akakufa. Sherehe wa chama zenye hazisaidii. Akaingia kwa hiyo chama wakati wa kupata watoto. Mtoto akapatana na mambo. Dunia hii usije ukaogopa. Kama ni kazi unafanya mama Jagi, si upanue hiyo kazi yako na unaenda pale. We unaishi aje na stoko ya 500? Ni kusema huna Mungu. We nilikujua ukiwa hapo kutoka lini? Si mtu anauza viazi ama kibanda. Miaka 5 bado stoko ni 300. Hiyo ni kazi imerogwa basi. Hiyo ndio makimenya mareroge mama. Ah, ngangiro tirai twangiroiga. Urizo ngirutaga wira uriku? Akamũtiranyita. We ndũmenyaga wĩ mũroge. We sio wakati umerogwa. We unauza viatu mwezi mzima hakuna mtu anauza swali. Bwana asifiwe.
Amen.
Mabu ndĩraria manie ndaiga atĩrĩrĩ, kama ni kibanda ukienda miezi ukienda mwaka wa 4 ibadilike iwe duka. Kama ni pikipiki iende iwe pick up. Kuna mzee mmoja Kizito ako na nduthi, ako na pikipiki iko na 14 years na bado ako nayo anadhukuma nayo. Aona gatarĩ Ngai akorwo nake mũingĩ. Leo ũcio nĩ kũrogwo. Ni kurogwa. Kuna mwingine aliritaya kazi mahali, akaritaya kazi na bado akaanza kutafuta kazi. Ameitaya ya kuajiriwa, sasa anatafuta ingine ya kuajiriwa, afuta kuritaya. Ĩtayo ĩyo nĩ kũrogwo ũguo. Kiaisedi wa kũrogwo nĩ kuga atĩa? Mimi mwenyewe sijazeeka, I was a welder. Kwani siko kwa welding? Kuna Mungu wa one glory to the other. Kuna Mungu anabadilishaga hali. Shida ni watu ni kuogopa wengi.
Wengine
Shida ya watu ni kuogopa kenye wanaambiwa. Kama mimi wala watu wanakujaga pale Emmanuel, wote ulisikiliza sasa wako mbele sana. Mama ako pale anakujaga na Prado, walikuja kwangu na Kuruta. Kuruta, aniuza watoto wangu watasoma, kamwambia hadi university ama watu watataka. Sasa hiyo amesoma, gari ni kubwa, sababu anatiiki maneno ya mnabii wa Jehova. Akwa basi ogo.
asiogope.
Kama ni kutolea Mungu asiogope. Chochote anafanya asiogope. Jairo akaambiwa na Yesu, usiogope lakini kuamini uamini. Jioni ya leo ningetaka uende uamini mambo itendeke.
Amen.
Siwaambie neighbor enda uamini mambo itendeke. Haleluya. Hey, msalimie hivyo mwambie ende amini mambo itendeke. Unaona huyo mzee anakunywa pombe. Haleluya. Huyo mzee anakunywa pombe, kuna nguvu za Mungu za kuokoa watu. Haleluya. Bora uaminie mzee kuokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bora uaminie mzee nini? Kuokoka. Umwaminie kuwa na Jehova ndani yake. Haleluya. Umuitanie juu mbinguni. Hiyo pombe ifike mwisho na bangi na mambo mabaya. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Although hii mwihoko kumeinuka roho kule Kizito ukiteremka hivi. Unakuta wamama wanazimazima hasa wenye wako na vipawa, wenye wako na vipawa. Wenye wako na vipawa unakuta kuna roho inasema hawatahudumia Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wamama wako na vipawa saa hiyo.
Muda wenye tuko si wa kuogopa, ni muda wa kuamini zaidi, ni muda wa kuamini mambo itatendeka, ya kwamba unaweza weka biashara na ienee.
Zaidi.
Haleluya.
Amina.
Na ukifanya mambo, wachana na mambo na rais wa Kenya, wachana na mambo, enda na Jehova na Mungu atakuongoza kwa kila jambo.
Na Jehova.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiogopa, shida ndio hiyo. Aliabu usiogope, lakini kuamini uamini. Haleluya. Mambo yote itakuwa mazuri.
Mazuri.
Bora uombee familia, bora uombee mzee. Niliambia wamama juzi kule church court, nikawaambia ukiona mzee akiwa na shida fulani muombee mpaka abadilike.
Abadilike.
Ukiona mama ako na shida fulani muombee mpaka abadilike. Na uombe bila kuogopa. Enda fasting kwenda kunahitajika fasting bila kuogopa. Hapa unakuta watu wengine kwa kuna pombe inakunywa, watoto wanakunywa bangi kwingine na maisha mazito mazito, lakini ukiuliza mtu ulienda fasting lini? Na fasting usiende kama uendi church. Kama huko chini ya fulani, kama hauko mahali unatiiki kwa madhabahu fulani, usiende you die. Pepo hapana machezo kama huna madhabahu ya kushikilia. Hapana machezo. Haleluya.